Hii ni taarifa iliyofika hapa mezani kwetu katika dawati la kimataifa ikitokea huko nchini Marekani, ambapo Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba hatofikiria kubadilisha majina ya kambi za kijeshi zilizotajwa baada ya majenerali walioongoza jeshi la Marekani. Rais Donald Trump alituma ujumbe wa Twitter akisema kwamba kambi hizo ni miongoni mwa turathi kuu za Marekani. Matamshi hayo ya Bwana Trump yanajiri kufuatia ripoti kwamba maofisa wakuu wa jeshi walikuwa tayari kuruhusu mabadiliko kufuatia maandamano yaliyosababishwa na kifo cha Marekani mweusi George Floyd. Tafsiri ya wengi ni kwamba alama za mataifa ya kusini yaliyokuwa yakihifadhi watumwa ambao baadaye yalijiondoa katika biashara hiyo na kusababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe huko Amerika zilikuwa ni kumbukumbu za kibaguzi. Katika ujumbe huo wa Rais Trump alieleza kwamba kambi za kijeshi zilizopatiwa majina ya majenerali waliohusika katika biashara ya utumwa zimekuwa miongoni mwa turathi muhimu za historia ya Marekani, historia ya kushinda, ushindi na uhuru. Nikukumbusha kuwa siku ya Jumatatu maofisa wa Pentagon walisema kwamba waziri wa ulinzi Mark Esper na katibu wa jeshi Ryan McCarthy walikuwa tayari kuingia katika makubaliano yasiyopendelea upande wowote kuhusu mada ya kubadilisha majina ya majenerali waliohusika katika kutunza utumwa. Kwa updates mbalimbali ni kusema mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambapo Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers na kwenye upande wa Twitter unatupata kama Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank.